Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host Jackie Ogaga. And guys, I'm here with the millionaire himself, Mambo.
Acha kucheka. Acha kusiwahi hajacheka mbele yangu. Sitaki kuona meno.
Surely Mbavu. Uko aje?
Nisicheke. Ah, mimi niko shava.
Aha.
Kabisa.
Maybe nimempata maeneo ya Kilimani, mtu ambie unafanya nini huku?
Ah, leo bosi alikuwa ameamua kuita family lunch. Nikasema acha nilete mokoro mzae. Bosi ndo huyo.
Oh, wacha bosi akuja tugote.
Bosi. Ah,
Salama salama. Tuko fiti. Mbavu anasema umeamua kumspoil leo.
Ah, wewe ongea vizuri bana.
So umewaleta lunch pale na wazazi wasikie fiti.
Yeah, tulikuwa tuna have lunch here in Kilimani. Ndo sisi unajua Mbavu amelanika juzi kwao. Nilifurahia mpaka nikasema wacha sasa pia mimi nifanye. Na nimesahau kukaa. Unajua Mbavu amesema nisicheke.
Kujaa ngori. Ana bosi pia the other time tuliona among the boxers kuna gari yako ulitoa pale ukawa gift. Maybe Mbavu huku tutarajie gift ingine kwake.
Mbavu hata nadai tu kumpatia IGL aende nayo. Yeah, hiyo gift nilitoa, Fiji ndo alikuwa mshindi hapo. So bro, ni nakwambia Jackie, ni hapo nilifanya poa na Obinna was the man behind it.
Yeah, true.
So pia to him congratulations. Yeah, si muendelee tu.
Sawa sawa, asante. Aha, uko aje? So far so good.
Mimi niko shava lakini njwanga ndo bado jo haimbao.
Ah, jamani, sema ukweli.
Sasa naweza kuwa na bororonja bure.
Jana tulikuwa na maeneo fulani.
Ah, hivyo hivyo tu. Ni zoezi. Unajua after nimewekewa hii ya punda, niliambiwa nitafute a way of which naweza fanya ni mbao. Unajua the more na mbao the more chungu inaisha. Nyinyi mnaona ni dance lakini niko zoezi.
Uko na punda.
Acha kucheka. Unacheka mwanza, wewe unacheka nini? Sasa shida ukicheka tena mimi naweza kupiga hedi meno zote chini.
Sawa ni
Sawa. Nimeambiwa nipige zoezi hivyo. Sasa ati nilikuwa na dance wa kupenda. Mimi ni wapi shaini na goshodo?
Hata tulishangaa.
Ushainiona na nyang'anya kweli? Lakini sasa daktari aliniambia you have to do this. So lazima nifuate. Hivyo hivyo tu.
So jana pale ukidance Nakuru, after the dance unasema ilikuwa fiti. Mtwanga ili.
Bado haijarudi. So unajua hata nimeenda nikabonga na punda ilinigee. Kuna punda mu like hizo ndo my G's. Hao ndo my G. Nimebonga naye kaniambia we tulia tu, time itajipa. Itaamka tu wenyewe. So pia mimi niko naamini tu God willing itaamka. Hivyo hivyo tu.
So unasema you cause watu hawajakuzoea pale na nyang'anya ukidance hatukuonangi, lakini jana ulitushtua. So unasema ilikuwa ni maagizo ya daktari.
Mimi ni mtu sijai kwa mtu manyang'anya, lakini daktari akikuandikia kitu lazima uifuate. Uongo ama kweli?
Kweli.
Akikuandikia dawa umeze leo utaruka. So mi daktari aliniambia wewe nikishakuwekea hiyo fanya aje, tafuta vile hii kitu inaweza react. Lakini imekataa bado. Sijui noma ni gani.
Cause we saw you pale na Tumbili, na pia watu walikuwa wanasema kidogo hiyo ilikuwa ni advice ya Tumbili.
Ah, na mimi natumia burueni yangu. Mimi najicontrol. Akili yangu nikikupea huwezi manage vile unacheka cheka hivyo. Ushaniona nimecheka cheka nini? Jiulize kwa nini. Hiyo ni swali nitakujibu siku ingine, sawa?
Sawa sawa. And apart from that, Mbavu, naona umejangori tu sana. Apart from that, we saw you, ilikuwa inasemekana, it was alleged that uliserve pale Oga Obinna na Majembe court order.
Ah, hizo ni manyoya. Ni wapi umeniona kotiko mimi? Ni wapi mnyama ishaenda kotiko? Mi ni mnyama. Mi I'm not a normal human being. Sawa. So mi mtu anatry kufanya hizo ubombo. Mi am no longer in court. And I will never ever ever sitaki msee kwa koti. Mi ukinikosea na kutrace one man. Ndio maana mi ni one man army, sawa? Hivyo hivyo hakuna koti mi najua. Na hizo ni vitu nasikia na wewe sahi. Hivyo.
So in short, kuna mtu anatumia jinako like to do these things.
Hata my lawyer mwenyewe ako aware of such a thing. So ndio mimi nashindwa ni nani huyu jamani, nani anataka kunipea mayai yake moja. Unajua mimi ukinikosea sasa navuka na mayai. So sijui huyo ni nani. Na namchunguza.
'Cause we saw pia Majembe pale alilia akisema ameserviwa court order.
Hata mimi hiyo kitu ilinigutua.
Amekuwa summoned.
Mimi unajua mimi Majembe kitu ya kwanza sitaki hata huyu jamaa aende kotini. Nataka tu nimalizane na yeye. Sinjuanga alinipasua one man tukiwa na yeye. Hivyo ndo vile mimi nataka nimtrace one man tukiwa na yeye.
Hivyo hivyo.
And another thing, Mbavu, we've seen after the match kulikuwa na story inaendelea that it was scripted. Na if the match was scripted, obviously ungekuwa part of the script. Maybe from your side, was the match scripted?
Sasa scripted ugonge njonga yangu, unaweza kuwa scripted mtu akugonge mali sasa nini machine. Unajua hapo ni machine. Sasa niko na kitu ya punda, unaweza kuwa umesacrifice uweke kitu ya punda juu ya scripted. Unajua lazima ujiulize swali zingine. Watu ubonga tu. Lakini mimi napiga pogo bina sahi at least project ya Mokoro pale nimeanza, hata kama aliniambia nisijenge Mokoro keja, lakini mimi nimeenda against his will. Mimi nimeanza kujengea Mokoro wangu keja. Ndio maana unaona hata pale Bukla nikienda na ng'ang'ana vile naweza, ile keja isimame, unacheki. Hiyo ndo my goal. Hiyo ndo maana hata niliingia hii boxing. Sikuingia boxing ati kwa furaha yangu ama nini. Niliingia juu mimi nilikuwa street fighter, but vile niliona hiyo opportunity nikasema acha niruke nayo. Na mimi nilikuwa na aim kushinda, ndio maana unaona nimejaa ngori. Nilijua nikishinda Mokoro ako base fit. Lakini sasa ni kama nimekuwa loser. Ndio maana unaona nafanya kila kitu na do. Ni make your dream come through. Na sitawahi aja give up. That's the promise, manze.
And still on the fight, tuliona pale uli accept defeat, ulisema huku train. Maybe what's your plan? Are you calling for a rematch between you and Majembe, or you're still thinking about it?
Si ati you're thinking about it. Thinking kwani mi I'm calling a rematch saa yoyote. Na nilimwambia nisipatane na yeye. Kama Obinna nasikia hii, mwambie rematch yekwe teke teke. Hakuna mtu alishinda. Njwanga zangu napiga hiyo ni kushinda. Na sasa iko street fight, no rules. Period, okay? Street fight, no rules. Pia mimi nataka mayai.
So ukigonga mayai yake utapataje yako?
Wacha tukue draw. A win is a win. What goes around Yeah, and karma never loses an address.
comes around.
Mimi najua beza aligonga na hapo ndo pia mimi ndaingia ingia. Sawa? Hiyo ndo deal. So hiyo mambo ya koti nini? Mimi hapo sio haja nihesabu. Hata vile umesema hiyo koti karibu ni kuingia kidevu. Unaona vile ngumi inatetemeka. Usiwahi sema koti kando yangu. Sawa?
Yeah. Maybe una need a training period ya training ya what period and you face Majembe on a rematch?
Majembe si mtu na trainia. Kama sikumtrainia nilimkimbiza round nne, sasa nikitrain. Na sasa nimeanza training rasmi. So sidhani kama this time ata escape.
Because si bado tunaona pale Njwanga haijapona.
Unajua sasa nilifanyanga blunder, nilikausha mwili juu nikasahau place moja. Na hapo ndo aliingia. Sasa hapo ndio inafaa ikauke kwanza. Na hapo ikikauka sasa itakuwa mbaya. Hiyo ndo deal.
Aha, cause ulisema pale kwenda na nyang'anya wake.
Mimi nilikuwa nienda na nyang'anya wake. Unajua sasa shida ni moja. Mimi nilikuwa napigana vizuri tu. Mimi kugeuka hivi nikaona unajua jamaa pia amebeba, nikadhani napigana na mrembo wake. So sikuwa nimetrain Njwanga, Njwanga ikaamka kaingia. Ikabidi ni usicheke. Ikabidi tena unajua hapo ni machine. Ikabidi nimeenda down. Lakini kama si hapo, I assure you. It was like ilikuwa ni win manze. Najifeel nime lose vitu zote. Lakini bado kuna next time. Na hatapenda.
Aha, cause pia while you were fighting venye results zilitolewa before akupige Njwanga tuliona alikuwa na lead kwa results.
Result gani? Round one, round one nani alikimbiza?
Point zake zilikuwa juu.
Niambie round 1 nilifanya nini round 1? Kama ulikuwa unaona game. Mi kwanza jamani nilikuwa nataka ni na choke. Unajua boxing iko na some few strategies kama hujui. Tactics kidogo. So mi ni mzee nimekauka, unacheki. So nila niingie ingie afanye nini? Achoke. Ndio nianze shughuli. Ile na round 4 alikuwa ameanza kuhema.
Wapi ulikuwa na hema?
Mi yangu ni chini ya maji, nilikuwa na mng'ora. So nilikuwa nataka eme hivyo ndo sasa nimuingie ingie. Lakini akakuja na trick. Ngumi ilitokea wapi? Hii ni
Cause pale chimba chimba ino watu wanasema wakiangalia VR vizuri haukupigwa njwa.
Sasa sikupingwa, kama nikuonyeshe ndio uamini ni ya punda. Nikuonyeshe ndio uamini ni ya punda. Sikupigwa nini? Kwani sasa ikawa kitu ya punda?
Wanasema ni tumbo, ile ngumi ilipata tumbo.
Tumbo siku hizi iko kwa Njwanga. Iko kwa Njwanga. Naweza kuonyesha hata clip, nimesai punda nilitolewa iko pale, hata iwezi do kitu yoyote. Ili sacrifice nige yake. Juu ukienda kwa mzee anakuambia yeye nini, yeye how much, lakini punda ni kitu imenige free. Juu pia mimi ni mnyama kama wao. Ni sura tu ndo ya binadamu. Mimi ni ya Mimi ni mnyama.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Tushaona kuna tushahakikisha sio wewe from the horse's mouth, si wewe una sue hawa watu. Maybe personally have you tried to follow up ni nani na are you planning to do anything ama a ride na clout yake?
Mimi unajua mimi nasemanga ukibororonja actions speak louder than words, sawa? So mimi ukibonga na sikujui. Si hizo ni story zako. Mi kuna mahali nimetembea mguu nimejipeleka kotini? Is there a sign nimepiga pale kotini? So mimi kubonga, kila mtu anabonga. Unajua kila mtu lazima at the end of the day anatafuta vile atapata income. Lazima urudi home na some few something. Unaelewa? Ufai kurudi home na empty plate. So maybe pia natafuta mbinu za kujinini nayo. Hivyo hivyo tu polite.
Tuliona opponent wako jana, of course alikuwa awarded Toyota Noah. Maybe unaweza ambia Majembe nini?
Mimi naambia tu big up manze, kila mtu ana chance yake. Lakini blunder alido big ni kunivunja njwanga. Hata iruge nipiga knockout kwa sura, kwa kichwa. Mi ningekuachilia tu vizuri uende. Lakini kunikein hapo, hiyo iliwasha moto. Hiyo moto haiwezi zima. Gari uko nayo na bado nakuvunja mayai. Hiyo gari ndio itakupeleka ocha.
Unasema pale ilikuwa strategy yako juu ulikuwa ushachoka.
Mi siwezi choka. Siwezi choka na siwezi na sitawahi hajachoka. Mi ni heavyweight. Si ati mi na Ranger James, ule na Ranger James alipigwa knockout ilikuwa safi. Yangu ilikuwa knockout. Ajibu tu on your side, sasa usicheke. On your side, hebu jibu.
Mimi niliona ulipigwa njwanga.
Exactly. Njwanga siku hizi iko na nini? Na sasa sina hata mayai, siwezi hata piga mbegu. Sasa sijui jamaa alisikia nipige goshodo wake gondo akaamua nimalizie. Sasa pia mimi nataka kumake sure goshodo atampiga gondo.
Maybe in the boxing industry, apart from Majembe, kuna any other person ungetamani sana kupigana naye? Because the other time, by the way, tukifanya the first interview, you mentioned Swale.
Swale yule unajua yule ukimpiga unaweza anza nyuria. Yule ni kaa kona kifafa, yule ni mzaejo. Yule ni za mada. Hata yeye anajua alibondanga. So huyo nikimshika naweza mnyuria vibaya sana. So unajua pia ukiwa mzaa hizo ni kasi. So mimi nataka huyo Majembe kwanza nimalizane na yeye. Sina mayai yangu juu yake. Unaona vile sasa nasimama, siwezi hata simama bie. Sasa shida unacheka cheka. Wajua ukicheka ndakasirika.
Nimeacha.
Unaonyesha nani meno? So mimi namtaka, siwezi kabila mayai. Ajua uchungu wa mwana ni nani? Ni mzazi, si ndio? Uliona design Mokoro alicry pale hivyo.
Yeah, true.
Na mimi sikuwa nataka machozi itoke hiyo siku. Nilikuwa nataka furaha. Sasa ndio maana nimejaa ngori.
'Cause mafans wako pia by the way walijaa ngori sana, walikuwa wanataka wewe ndio ushinde. Waliongea pale nao ndio walileta story za match fixing, wakasema story mingi mingi, wakaingiza Obinna, sijui Obinna amefanya nini. Maybe what can you tell your fans and is Obinna innocent? Pia unaweza waambia.
Halo halo. Mayouth man hapo nje, kila mtu anajua Obinna ako innocent. Na kama sio Obinna manzi hata sikianza hii project ya kujengea Mokoro keja. Kwanza hapo nimembig up, si ati nini, sawa. Hata sasa kama niseme hata kama sijafika hiyo step nataka, but niko na some few stuff naweza anza nayo. Wajua nasema kidogo kidogo ama na haba na haba jaza kibaba kweli.
Jaza kibaba ya.
Na manzi hapo mahali ameniweka hapo ni big up. Bado uko advisor wangu chini ya maji. Ananiambianga, "Hey, Mbavure, fanya hii na hii." Na mimi nam big up. Aliniambia rematch lazima itasetiwa. Na hiyo ndo mimi nangoja hiyo kitu imefixiwa hapo, sijui ni Majembe na Somali sijui nini. Hiyo ni ubombo.
Sema wewe ndio ukuje kwanza.
Hiyo ni ubombo. Na wakiweka hivyo ndavunja Majembe before afike hapo. Hiyo message ifike huko, sawa?
Sawa sawa. And apart from that, we saw alisema atawa recognize pale kwa the head of state, that's President William Samoei Ruto. Are you looking forward to meet the president?
I'm very ready manze. I hope my dreams will come true. Ile kitu yote nimekuwa nikipanga, I hope to come true that day manze. Hiyo ndo maombi yangu kila day. Hata before nilale, si umedi mimi Mokoro mzae tunapiga maombi hapo. Tukijua mahali tumetoka ni si tunajua. From grass to grace. And it's only God manze.
Maybe if it happens umepatana na rais leo, what can you tell him?
Okay, for now siwezi kwambia cause wanasema never count your chicks.
Before the heart.
Exactly. So hiyo iko kwa my burueni. Utaisikia hiyo siku wewe, sawa? Exactly.
'Cause pia hiyo pia ilifanya Obinna apigwe story ya one term, two term, sijui Obinna anafanya na rais.
Mi kila kitu mi nachianga God. Mi ni mtu sajajare. So mi huwezi nipata kwa mambo ingine Vile God anapanga, hata unaweza toka hapa sasa udunde pale unyurie, si ni God amepanga?
Yeah.
So we believe in him, kila kitu ni yake. Si hapa tuwezi bonga.
Maybe relationship wise tushaanza kukuona na manyang'anya pale.
Ah, manyanga.
Are you planning to introduce someone, kukuwa na mtu kwenye
Uta introduce mtu unaona njuanga, ndakuelezea mara ngapi jo? Ha? Wewe ukikuja upate mzigo ifanyi, utakaa na mimi ama utaenda?
Umesema unajaribu kama inawaka.
Ni swali tu nakuuliza.
Nitaenda.
Alafu sasa mbona interest nyang'anya sahi? So acha nitafute mayai kwanza ndo mambo ikuwe bie. Si ndio? Hivyo hivyo.
Sasa thank you so much for your time. Na pia ongelesha mafans wako wenye wanakuaminia, na mom pia na dad pale.
Halo halo, Mokoro kwanza leo ameminya mbaya, ameshiba. Family come first manze. Na mimi kila kitu nadu nafanyia family. Manze thanks my fans manze, nimeona building nishaanza kujengea Mokoro vile nilipromise. Zoezi ya Njwanga nilipiga lakini kama imewa disappoint. Lakini sasa unajua ni daktari jo ananiambia hivyo. So huwezi cancel plan ya daktari na wasee. Big up fans kila msee hapo hivyo, mimi nawatambua mzae Mokoro, nani maarifu wote, big man youth for youth. Kimanger ni mjamu. Na nimejaa ngori siku zote.
So guys, that was one on one with Mbavu the Destroyer. Till next time, bye bye. Hebu nichukue.